Rasmi la Wakolosai Classic Team pale pale Tanzania, tukiwa na mheshimiwa huyu hapa.
Fresh sana, nimekopa maneno yenu vizuri kwamba nyinyi sio waanzilishi wa kusema kwamba mmeanzia kwenye Wakolosai ndio mmekulia, lakini mnapotoka inaonekana kwamba mlipata mafunzo makubwa kwa ajili ya kuweza kufanya hiki, nategemea itakuwa kazi nzuri. Lakini ningetaka kujua, unajua hapa nyumbani kuna kundi nyingi za waigizaji, labda ningetaka kujua kundi hipi ambayo inawagusa na nyinyi pia ambao mnasema kwamba eti labda mngechangana kwa pamoja mngefanya kazi vizuri.
Ya, makundi yote yapo vizuri, na kwa ajili ya kufanya collaboration na makundi mengine tunafanya nayo collaboration, lakini sio kwa sisi kuweka kundi letu kwenye kundi lingine ili kwamba tuwe kundi moja. Hiyo hapo ni hapana.
Anyway, ni vizuri sana. Najua kulikuwa kundi la comedy ambalo linaitwa wa Kizazi Kipya Comedy. Najua kundi hili ambao ni kundi mpaka sasa inaendelea kuhit na kuendelea kuwakosha mashabiki. Labda ningetaka kujua mnahisi kitu gani ambacho mnaweza mkakifanya kwa ajili ya kuweza kuziba pengo ya watu wengine.
Ya, vitu ni vingi sana. Unajua kwamba sanaa ya uigizaji inahitaji ubunifu. Ya, na ili tuweze kuziba pengo za watu wengine lazima kwanza tuangalie wale walikuwa wanafanya kitu gani kwa hapa nyumbani. Na sisi tunakujaje ili kuja kuwafunika wale watu. Japokuwa kwamba najua mtu anaweza kumfunika mtu, lakini tunaweza hata tukalingana. Yote inawezekana. Kwa tuna vingi sana, tuna story nyingi, tuna kazi nyingi zitakuja kwa ajili ya kuja kuwaelimisha jamii na kuwafurahisha. Hatuwezi tukajiita Wakizazi Comedy, lakini pia tutabaki pale pale kuwa Wakolosai, maana hatufananishwi na mtu mwingine.
Na okay, mimi na Kope najua waigizaji wengi wapo na vile vile mashabiki wapo ambao wanaendelea kuwafuata, wanategemea soon kupata movie zenu watakuwa inawakosha vizuri sana. Kwa hivyo ningetaka kujua, nitajie mambo matatu makuu ambayo mnayazingatia katika kazi ya uigizaji, yaani kile kitu ambacho mnakitia kwenye group, aidha pointi tatu kubwa za uigizaji ambayo mnazitia kwenye group.
Ya, pointi tatu kubwa ni kwamba upendo utawale kwanza kwenye kundi, sababu kwamba kundi linapokuwa na upendo kazi zote zitafanyika vizuri sana. Cha pili ni kujituma. Tukishakuwa na upendo, kinachofuata ni sisi kujituma ili kazi ziende. Na cha tatu ni kukaa pamoja kwa umoja. Sababu mnaweza mkawa na upendo lakini msiwe na umoja. Yote inawezekana.
Hivi inawezekanaje? Najua ndani ya group mnapatikana mabinti na mnapatikana wavulana, sijui kuna sheria ipi ambayo inatolewa katika group?
Ya, sheria zipo nyingi, lakini sheria kubwa ambayo tunazingatia ni kwamba wasanii wote tunapokuwa kwenye grupu sisi ni kaka na dada. Kwa mapenzi waga hayaruhusiwi kwenye grupu.
Anyway, ningetaka kujua changamoto zipi ambazo mnapitia na group lenu ikiwa kama group mpya hapa kwetu nyumbani, sio kwamba eti ni mpya kwa jina kama anavyosema, bali ni mpya hapa kwetu nyumbani. Ni changamoto zipi ambazo mnazipitia?
Changamoto kwa kweli hazikosi, kwa kuwa unajua kila kitu kipya lazima kiwe na changamoto zake, ila naweza nikasema kwamba changamoto tu ni ile watu kutokutuelewa nini tunachokifanya, ndo ugumu unaweza ukawepo. Wale wenzetu wakaanza kashtuka, kwani hao wanakuja vipi, wao wanafanya nini? Kwa hiyo hicho kitu kinaweza ikawa kinaleta changamoto kati yetu, ila sio changamoto, ni kinatupa sisi nao experience ya kuishi. Unajua kwenye maisha kama hujapata matatizo lazima utaona maisha yako fair, lakini unapopata matatizo ndipo akili inakomaa. Nahisi kwamba changamoto kwenye kazi hazikosi, ila tutapambana nazo hivyo hivyo.
Fresh sana, ni hivyo kweli. Changamoto ni kama vile msimu mpya kuweza kupatia akili ya kuweza kufanya vitu vizuri, na ndio ikawa unakuja unajikosha upya kwa sababu ya kile ambacho tunakifanya, lakini ni mengi. Najua kila mtu anafanya kazi angalau kwa mafanikio kupata lolote, na mafanikio siku moja, mwisho wa siku aje kuwa kama mtu fulani, kwa sababu tunaishi wa kujiiga na kuweza kukopa watu wengine. Sijui nyinyi, aidha wewe kama wewe unafanya kazi ya uigizaji ili mwisho wa siku uje kuwa kama nani duniani?
Mi nafanya kazi ya uigizaji, ndugu mtangazaji, ili tu nielimishe jamii, niwe mimi kama mimi, ili nielimishe jamii. Nahitaji nitoe mafunzo kupitia sanaa yangu kwa kufundisha watu.
Mheshimiwa, ningetaka kujua kiupande wako vile vile, sijui unasikia ngoma aidha waimbaji wa nyumbani wanalalama kwamba eti hakuna pesa, aidha vile vile waigizaji wanalalama anafanya kazi mingi lakini hakuna pesa kabisa ambayo unazipata. Sijui wewe unafanya kazi ya uigizaji bila kutegemea mafanikio yoyote?
Ya, kwa kazi kweli ya sanaa hapa kwetu nyumbani wana haki ya kulalamika hivyo kwamba haina pesa. Ni kwa sababu kwamba cha kwanza serikali haijatuunga mkono kama waigizaji au wana sanaa. Na cha pili ni kwamba mashabiki, sababu japo tunasema kwamba kuna mashabiki ndio, lakini ni mashabiki wa kusubiri kazi tutengeneze kazi tuwapelekee bure pale kwenye studio zao ambazo zile wanaita edition. Kwa hiyo ndio maana tunaweza tukasema kwamba hazina pesa. Lakini kila kitu ni taratibu.
Nafanya kazi ya sanaa ndiyo nikitegemea baadaye nje nipate mafanikio kupitia kazi yangu ya sanaa. Maana sanaa ni kazi na ina mafanikio mengi endapo utajituma kwenye sanaa.